Kumbuka tunazungumzia swala la amani ambapo viongozi wa kanisa zaidi wametakikana kuwa mstari wa mbele ili kuhakikisha ya kwamba basi tunapokuwa tunakaribia uchaguzi kutazidi kuwepo na amani katika taifa letu la Kenya. So hawa viongozi wa kanisa haswa wao wenyewe wanalizungumzia vipi swala hili? Kama nilivyokuwa nimeweza kwenda kukwambia kwamba hili swala silo la mtu mmoja, lakini wao kutakiwa zaidi kuwa katika mstari wa mbele inamaanisha nini kwao na wanakuwa wanalichukulia namna gani? So nimekuambia tutakuwa tunaweza kwenda kuzungumza naye mchungaji kupitia njia ya simu na tayari yuko pale kwenye line ya simu. Hello.
Hi.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Amen binti, good morning.
Morning to you. Karibu.
Asante.
Amina. So upate kujitambulisha tu kwanza, kisha alafu tuweze kwenda kuzungumza.
Ni Kasisi Ben Mshimba hapa kutoka ACK Diocese ya Malindi.
Karibu sana.
Naam.
Naam, so tunazungumzia swala la amani ikizingatiwa kwamba pia leo ni siku ya amani, International Day of Peace, ulimwengu mzima.
Okay.
Katika taifa letu la Kenya tunaelekea kwenye uchaguzi na swala la amani limeonekana kutajwa sana katika siku za karibuni, huku viongozi wa kanisa mkionekana zaidi kupewa hili jukumu la kuhakikisha ya kwamba basi taifa letu litaendelea kuwa na amani baada na hata wakati tunapokuwa tunajitayarisha uchaguzi.
Naam. Na uchaguzi.
Yes. So kwako kama kiongozi wa kanisa, kama mchungaji, swala hili unakuwa unalizungumzia vipi?
Naam, naam. Naam. Binti, jambo hili la amani kwanza linaanza na yule aliyetuumba mwenyewe. Jina lake ni Mfalme wa Amani.
Ndio.
Yeye mwenyewe jina lake ni hilo. Kwa hivyo it's at the center of the core ya mahubiri na mafundisho yetu ya Kikristo. Maana Yesu mwenyewe hata katika Mathayo alifundisha kwamba blessed are the peacemakers, wale wanaoleta amani kwa sababu watairithi nchi. Na kwa hivyo tuna jukumu kubwa sana katika taifa letu kama viongozi wa kidini kuwafundisha watu na kuhamasisha umuhimu wa amani, kuishi kwa umoja. Maana Biblia iko wazi, ni vizuri tutafute kuwa na amani na watu wote. Ya aidha ni mtu ambaye mnakubaliana kisiasa ama mkubaliani, differences lazima zitakuwepo kwa sababu hatuwezi kuwa tunafikiria sawa, lakini tunakuwa na difference katika opinion, lakini umoja lazima uwepo na amani lazima idumishwe. Naam.
So kwa sasa hivi ambapo tunakuwa tunaelekea kwenye harakati za uchaguzi.
Uchaguzi, naam.
Yes, tunaona viongozi mbalimbali wakiwahimiza kwamba muweze kwenda kusaidia katika swala la amani, lakini pia viongozi wenyewe wa kisiasa kwa namna moja au nyingine huenda wakawa ni vizuizi katika hili swala la amani msimu huu wa siasa. So juu hapo hivyo mnakuwa pia unaweza kwenda kuzungumzia vipi?
Nafikiri kuna jukumu ambalo sisi wa viongozi wa dini tuko nalo na pia wale viongozi wa kisiasa wako nalo. Na hawa viongozi ni sehemu ya wengine, wengi wao, baadhi yao, ama nitumie neno hilo, ni washirika wa makanisa yetu. Na wanapokuja kanisani hatuangalii tu kama wanasiasa, tunaangalia kama washirika na Wakristo. Na kwa hivyo tuna jukumu la kuwafundisha vile neno la Mungu linavyotaka. Na basi wanapotoka nje ni wao pia wahubiri kile walichohubiriwa makanisani, kwamba mnapotoka nje tangazeni amani, hata mnapofanya siasa lazima amani iwe inatangulia katika maisha yao. And so wahusike wao pia kuwa wale ambao wanatoka na mafundisho ya Kikristo na ukomavu wa yale wanayofundishwa makanisani. Shida yetu ni kwamba tu binti, tunagawanywa kwa misingi ya kikabila, tunagawanywa kwa misingi ya mirengo ya chama, na tunasahau kwamba those are secondary. The most important thing, sisi sote ni Wakenya, na iwapo hakuna amani sote tutaumia, kuanzia huyo mwanasiasa mpaka yule mwananchi wa chini. Naam.
Tuzungumzie hili swala sasa hivi. Sio mara ya kwanza kuona kwamba viongozi wameweza kwenda kuhimizwa kuwa katika mstari wa mbele katika kuweza kwenda kuleta amani kwenye taifa, lakini ukiangalia hata katika zile siku za nyuma bado viongozi wa kanisa walihusika na bado kumekuwepo na matukio ya ukosefu wa amani katika taifa letu. So sijui ni kipi different ambacho labda kama wewe ama kama kiongozi wa kanisa unaona kwamba kingeweza kwenda kufanywa ama kingeweza kwenda kubadilishwa na kuzingatiwa, labda hali ingeweza kwenda kukua tofauti, kwa maana sasa hivi kunao kuhamahama kwingi kwa wanachama, swala ambalo pia yes, swala ambalo pia huenda likaweza kwenda kuleta mvutano hapa na pale, swala ambalo pia huenda likapelekea Wakenya kuonana tofauti, kwa sababu labda waliona kwamba huyu ni wetu na sasa hivi huyu ameweza kwenda, amegeuka.
Ya kisiasa, ya. Na sasa amegeuka.
So maswala kama hayo pia huonekana ni katika kuchangia kidogo katika swala la ukosefu wa amani. So labda ni mambo gani ambayo tunafaa kuweza, the lessons ambazo tunafaa kuweza kwenda kuzipata sasa hivi, kuzizingatia, na yale ambayo pia tunafaa kuweza kwenda kuiachilia?
Unajua kuna msemo wa Kiswahili, sikio la kufa halisikii dawa. So kuna yale mambo ambayo sisi Wakenya nafikiri tumefanya culture, imekuwa ni culture yetu, mwaka nenda mwaka rudi, tumeyafanya mpaka yamekuwa sehemu ya maisha yetu. Unajua jambo nasema unapolifanya over and over linakuwa ni part of your life na kwa character yako. So kwanza ni character transformation, mabadiliko ya tabia zetu sisi wenyewe. Unaona, kwa mfano binti, wewe ni rafiki yangu, tumekuwa na wewe, ninaanzaje kuchukua panga, ninaanzaje kuchukua mawe nianze kukupiga, na tumegrow pamoja mtaa mmoja, tumeenda shule mahali pamoja. So kwanza ni character, watu wabadilike ndani ya mioyo yao, because tukiongea amani nje na mioyo haijakuwa na amani wao wenyewe, kutakuwa na changamoto. So number two, pia hili jambo la kukosa amani, kwa sababu yale mambo yanayozungumzwa na wanasiasa ya uchochezi lazima tuyakatae sisi wenyewe, tuchukue jukumu la kusema hatutakubali uchochezi. Mtu atakapoongea jambo lolote la uchochezi hatutakubaliana naye. Lakini what do we do? Mtu anapotuchochea juu ya wengine, kunakuwa na mass euphoria, kunakuwa na watu kuchangamka, damu zinawaka moto kwa ajili ya kuenda kupiga na wale wengine. So wanasiasa pia wachukue jukumu la kuambia watu siasa ambayo ni chafu tusikubali miongoni mwetu, because they are leaders. Na unajua kule kiongozi anakoenda watu wanaenda. Ikiwa Biblia iko wazi, as the priest of the people, ikiwa kiongozi atakuwa ni mtangaza amani, basi wale watu chini yake ikiwa wanatangaza amani. Lakini akiwa yeye ndio kiongozi anaitangulia kuongea mambo ya watu kuhamishwa, kupigwa, itasumbua tu, hata tukayaongea mara ngapi. Na lengine binti, ni hatua zichukuliwe kisheria. Atakayepatikana ambaye anaenda kinyume na vile ambavyo katiba inavyosema na anavyofanya kinyume na kudisturb peace, huyo mtu achukuliwe hatua na iwe funzo kwake yeye na kwa wengine. Hapo utaona mabadiliko yamefanyika. Lakini ikiwa nitasema na niajiri maloya watatu wanne wanitoe na mimi ndio nimefanya makosa, then mtu anasema kama wao wanafanya hivyo na wanaachiliwa, basi pesa itachukua hatua huku chini. Yeah.
Okay, kuna swala la pia viongozi wa kanisa kusimama na mirengo tofauti tofauti. Sijui pia swala hili utakuwa unalizungumzia vipi hasa wakati tunapokuwa tunazungumzia swala la amani msimu huu wa siasa?
Yeah, kabisa kabisa. Kwanza hiyo ni shida nyingine ambayo tuko nayo. Unakuta sisi wachungaji ama viongozi wa kidini tunasimama kuendorse mtu fulani na kusema huyu mimi kama mchungaji na muendorse so and so. Usisahau katika kanisa lako kuna washirika tofauti tofauti, wako na vyama tofauti. Kwako wewe ni kuonyesha tu watu qualities za kiongozi unazotaka ni hizi, lakini hutataja ni nani, maana ukitaja tu tayari kuna wale walio wa chama cha upinzani, kuna wale walio chama cha utawala, utajipata kwa shida.
Ndio.
Na kwa hivyo it is not in our place sisi kama viongozi wa kidini kuambia watu chagueni fulani. Tunaonyesha tu hekima ya kuwa kiongozi mzuri, tabia zake, maono yake, malengo yake ni haya. Na kwa hivyo yule mtu ambaye anaelewa anajua kile cha kufanya. So we are not supposed to, hatutaki kuwa na upendeleo wa chama chochote. Ni siri yako wewe, kama mimi najua nitapigia chama gani ama ni mtu gani nampenda. Ni individual decision, ni yangu mimi mtu binafsi. Lakini siwezi kuinfluence washirika kanisani, siwezi kuambia watu nendeni njia hii. Nikifanya hivyo basi binti nakuwa nimekosea na nitaleta shida, hata amani haitakuwa hapo kanisani kwangu. Hata nyumbani kwako mwenyewe wewe na mkeo mnaweza kuwa mko watu wawili mnapendana, lakini vyama tofauti. Mke ni wa chama cha nini cha TV na bwana ni chama cha redio.
Ni kweli, ni mambo yanakuwa yanafanyika.
Kabisa.
Okay, kuna rafiki hapa hivi ameweza kwenda kuuliza swali.
Naam.
Anasema, je, hawa wachungaji mbona huonekana tu kujitokeza zaidi wakati wa siasa? Mbona wasiwe wanazungumza hata wakati siasa hazijachacha, au pia nao huwa wameshikishwa ndio waanze kuzungumza?
Mapema. Neno ni hilo hilo binti, kushikishwa. Tuna wengi, baadhi yetu wengine wakati huu pesa zinatembea nyingi, na kwa sababu ya njaa iliyoko wengine wana compromise ama wanawacha kusimama na msimamo ulio wa haki na wananunuliwa. Na unajua ukishanunuliwa na wanasiasa pia wanajua kwamba religious leaders wana crowds. Una uhakika Jumapili una washirika watakuja. Unajua unaweza kuweka mkutano wako wa siasa nje na watu wasije, lakini Jumapili watu watakuja. Kama ni Catholic Church, kama ni Anglican Church, kama ni AIC, Methodist, whichever church, Pentecostal churches, lazima washirika watakuweko. Na kwa hivyo wanachukua advantage ya kuwa hawa watu wana ready audience kila siku. Kwa hivyo wanawahonga, na itakuwa karakta yako wewe kama kiongozi wa kanisa kuongozwa na tamaa ya pesa, utakuwa umekosa. Manake tumekatazwa kwa neno la Mungu, usiwe mpenda pesa. Neno la Mungu limekataa.
Ndio.
Yeah.
Haya, swali lingine anasema, mimi namuunga mkono huyo mchungaji, anazungumza vyema, lakini niulize tu kufuatia hili swala la viongozi kuweza kwenda kukatazwa kufanya siasa makanisani.
Kanisani.
Yes. Je, anakuwa anazungumzia vipi? Kwa maana licha ya kwamba amekataza bado wanakuwa wanakuja pale nje na kuzungumza na kwa wale ambao wana mirengo tofauti, je, hawaoni kwamba wanapatia nafasi chuki kuibuka katika kanisa?
Exactly. Mimi ningesema hivi kwanza nataka kumpongeza askofu wetu mkuu Jackson Ole Sapit daktari kwa kukataza wanasiasa kuongea siasa kanisani, lakini lingine ni hili, hata katika church compound sidhani kama inatakiwa ifanywe because hayo maeneo ni maeneo ambayo yamebeba watu tofauti wa mirengo tofauti ya kisiasa. Kama mwanasiasa ana haja ya kufanya siasa, apange mkutano wake mbali na kanisani. Sasa yule aliye wa chama chake atafuata mkutano. Kwa mfano, mimi ni mchungaji hapa Malindi, na sasa kama mwanasiasa anataka kufanya mkutano wake baada ya ibada hapa kanisani kwangu, ni atoke moja kwa moja aende stadium, watu wamfuate huko. Wale walio wake wataenda, wasio wake wataenda zao bichi kuogelea. As simple as that. Kwa sababu tukiruhusu hata nje ya kanisa, bado hii shida inaendelea tu.
Ndio.
Na unajua, pole binti, lakini wanahabari hawatatuonyesha mahubiri, watatuonyesha hiyo siasa iliyopigwa hapo nje. Ya, huo ndio ukweli, na bado itachochea tu uhasama kati ya ndugu hapo hapo kanisani, akitoka kanisani inasambaa kwa taifa zima.
Okay, tukitamatisha, naona bado maswali hapa hivi yanazidi kutiririka, lakini sababu ya muda, labda tu kiufupi sasa tuangalie jukumu la huyu mwananchi mwenyewe, hili kanisa, na ni vipi tunaweza kwenda kushirikiana ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunadumisha hii amani licha labda ya mafarukano ambayo huenda akatokea juu ya majukwaa wakati viongozi wanapokuwa labda wanaweza kwenda kutoa maoni tofauti tofauti na maswala kama hayo.
Naam, naam binti, muda.
Je, ni vipi tunaweza kwenda kuwork pamoja kuhakikisha ya kwamba hii amani inapatikana na ya kwamba viongozi wa dini, viongozi wa kanisa watakuwa wameweza kwenda kupata kusimama ni katika ile nafasi ambayo wanakuwa wanatarajiwa?
Naam. La kwanza binti, ni wananchi wenyewe kwanza wajifundishe, hata kabla hawajafundishwa na mtu mwingine, kuheshimu opinion ya mtu mwingine.
Ndio.
Mawazo yangu ninapoyasema hayamaanishi lazima yafanane na yako, na nikiheshimu mawazo ya mtu mwingine, basi hakuna haja ya kuleta mafarakano. Okay, kwa sababu ni mtu ana uhuru wa kueleza kile anachokihisi na kukipenda moyoni mwake. Kwa hivyo kila mwananchi lazima aelewe kwamba hatuwezi kufanana kimawazo, na lazima niheshimu mawazo ya yule mtu mwingine, na si lazima niyalazimishe yangu kwake. Na la pili ni sisi viongozi wa kidini, sio wakati wa siasa tu tuongee mambo haya kabla. Na unajua vile tunavyosema kanisa linaanza nyumbani. Ikiwa kule mashinani nyumbani, kila mtu akifundishwa kuongea amani mmoja kwa mwingine, basi amani hiyo itasambaa kila mahali. Hatutaingoja kwa pulpit peke yake, tutaanzia from the homes, nyumbani, mabarabarani, makanisani, popote pale njiani, watu waongee kuhusu amani. Then hilo jambo linasambaa kila mahali. Lakini tukilingoja mahali pamoja tu, binti, itakuwa sisi tuna system ya firefighting badala ya kuprevent. Tutakuwa tunangoja moto wake tuuzime kabla badala ya kuzuia usiwake. Naam,
Asante sana basi ni kwa ajili ya wakati wako.
nashukuru sana binti.
Shukran sana.
Mungu awabariki na abariki Lulu.
Amina, baraka tele pia kwako.
Asante.
Ni Mchungaji Ben Rafiki kutoka kanisa la ACK akizungumzia swala na jukumu ambalo kanisa limepewa ni katika kuhakikisha kwamba linapigia upato amani katika taifa letu msimu huu ambapo siasa zinaonekana kuchacha. Amezungumza maoni yake pale, na wewe pia kama rafiki unakuwa umeweza kwenda kupewa pia changamoto, yani vipi utakuwa unaweza kwenda kusimama kuhakikisha kwamba hii amani inapatikana.